Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Jazallahu khairan akhana alfadil bima alqa min alfawaid alazima, nasallallahu yubarika fiha wa yaj'alaha fi mizani hasanatihi yawma la yanfa'u malu wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie muhadhara huu aliotoa ndugu yetu, Allah muhifadhi, aweke baraka katika maneno yake na ajalie watu kuelewa haya yaliyozungumzwa. Ndugu zangu Waislamu, suala la kubainisha haki na batil ni msingi mkuu wa dini yetu ya Uislamu, na ndio sababu ya Allah Jalla wa Ala kutuchagua kuwa ni umma ulio bora. Kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Allah ametujalia kuwa ni watu bora kuliko nyumati zilizotangulia kabla yetu, kwa sababu tunaamrishana mema na kukatazana maovu. Kwa hiyo wakitokea baadhi ya watu wanaozuia msingi huu, bila shaka inatakiwa wapigwe vita sana, tena kwa vikali, kwa sababu wanakusudia kuiharibu dini ya Allah Jalla wa Ala. Na kwa hakika ndugu yetu amezungumzia jambo ambalo limesahaulika sana katika mujtamaa na watu wamelichukulia kama ni ada hivi, jambo la kujengea makaburi, hali yakuwa ni haram kwa nususu alizosoma ambazo hazina haja ya kuzikariri. Ilikuwa tosha tu hadithi ya Jabir na Abdullah radhiallahu anhuma kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza kuyatia jasi makaburi, ni kuyatia chokaa, kupaka rangi, mfano wa hayo, na kukaa juu yake. Lakini leo ni msiba, wavuta bangi utakuta wamekalia makaburi, hawana hata adabu. Mtu avuta bangi juu ya kaburi, wala mtu hamkemei, au mtu kakaa na kimada chake kwenye kaburi, yale yaliyojengewa makaburi. Lakini madhara ya kujengea ndio hayo pia. Nani kawaruhusu kujengea makaburi? Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kujengea juu yake, ni hadithi zimethibiti. Lakini alasafi shadidi, wanatokea baadhi ya watu wanasimama wakidai ilmu na kuyatetea mambo kama haya. Na msiba mkubwa zaidi yakizungumzwa haya, hao si mawahabi tu, kila kitu kwao haramu tu, kila kitu kwao haramu haramu. Simeharamishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka unadhani kwamba huenda watu hawa wangekuwa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam wangeita maswahaba kwamba ni mawahabi. Ama maswahaba yule Abubakar yule wahabi tu yule. Mtihani mkubwa sana tulionao katika umma huu, lakini sisi hatutochoka kubainisha haya, hata kama watu watasema tutafanya sana, sababu ndugu yetu ameeleza jambo la kupoteza mali. Huenda mtu akwambia ya kuuma nini sa mali yangu, mi pesa zangu natoa mwenyewe najengea. Wewe shauri yako, fanya hivyo, alafu utakapokutana na Mola wako je uone yale yanayozungumzwa kwamba ni haki na ulichokisimamia ni batil. Kwa ndugu zangu Waislamu, nataka turekebishe mambo haya. Juzi hapa kuna shekhe mmoja tumeona kwenye makaburi, ni jambo limeenea mtandaoni, anza kuonesha ili kaburi la ammi, kaburi la fulani, anaonyesha kila makaburi hapa nkwetu hapa.
Alafu hilo ni kabri la ammi, baba mdogo Sheikh Eid bin Salum, hilo hapo. Alafu hapa amezikwa mama yao hawa, yani bibi yangu mzaa baba na ammi, wamezikwa hapa. Kwa hapa ni nyumbani kabisa.
Lakini katika mambo aliyozungumzia upanuzi wa msikiti ambao uko karibu na hapo makaburini, kisha akasema tunawaomba hawa jamaa hawa waliolala hapa kwa baraka zao waturuhusu sisi tujenge msikiti, maana bila ruhusa yao hatuwezi kufanyaje kuujenga huu msikiti.
Takriban hapa ni wazee wetu. Kwa hiyo na huo ndio msikiti walioasisi, na tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa baraka zao na nafahati zao ajalie taufiki waturuhusu, ajalie taufiki waturuhusu tujenge msikiti mpya. Maana bila ruksa yao hayaendi, maana bila ruksa yao hayaendi. Lazima tutake ruksa kwao kwamba jamani, mturuhusu tujenge msikiti mpya kwa baraka zenu insha Allah.
Haya ndio yanayozungumziwa, tatizo la kujengea makaburi. Watu wanayaadhimisha makaburi yale.
Na kuyaona kwamba hawa waliomo ndani wana nguvu fulani ya kuweza kuzuia kitu fulani au kukiruhusu, na hili limekatazwa na sheria. Sasa wakiambiwa watu hawa, utasikia wanasema lakini sisi hatuwaabudu hawa, kwani mimi nimekusujudia sanamu? Sisi hatuwaabudu hawa, kwani wale waliokatazwa kuyaomba makaburi, sanamu na mengineyo, wao walikuwa wakiitakidi kwamba hapa aliyezikwa hapa ndiye Mungu. Na kuulizeni nyinyi, hivi kweli akina Abu Jahal na wengineo walikuwa wakienda kuomba kwenye makaburi au kwa watu wema aliwakataza Allah Jalla waala, walikuwa wakiamini kwamba hawa ndio waumbaji? Aljawabu la, wao walikuwa wakiamini kwamba hawa wanaweza kutuondoshea matatizo hawa, kwa sababu wana ukaribu na Mola wetu aliyetuumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa alipokuja bwana Yusuf bin Diwan, yule jamaa yetu yule, akamtetea huyu, akasema shekhe huyu, yani unataka kutuambia shekhe huyu anaamini kwamba hapa huyu anayemwomba ni Mungu? Sisi tuamini kwamba si Mungu. Anaamini kwamba si Mungu, lakini anaitakidi kwamba huyu ana uwezo wa kutusaidia sisi. Si Allah amesema walladhina ittakhadhu min dunihi awliya ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, wale ambao wamefanya kinyume na Allah kuwa ni waabudiwa wengine, wao wanadai kwamba sisi hawa hatuwaabudu hawa, msitusakame nyinyi mawahabi, sisi tunataka ukaribu kwa Allah kupitia watu hawa, kwa sababu wametanguliza kheri. Allah akakiita kitendo chao kama ni ashirku billah, wayabuduna min dunillah, na wanaabudu kinyume na Allah ma la yanfa'uhum wala yadhurruhum, vile ambavyo haviwanufaishi wala kuwadhuru. Wayaqulun haulai shufa'auna 'inda Allah, wao kauli yao ukiwaambia msiwaabudu hawa na kuwaomba, wanasema hapana, hawa ni waombezi wetu mbele za Allah. Ndio ilikuwa kauli ya hawa washirikina wa mwanzo ambao hawakutamka shahada, ndio wanalolifanya Waislamu leo na ni mashekhe wengine. Alafu ukija kukemea wahabi tu kila kitu haramu. Kwa hiyo Qur'ani pia ni ya wahabi, sio? Sasa watu inatakiwa wawe na adabu na dini ya Allah Jalla wa Ala, na sisi tusichoke kusema. Kwa hiyo ndugu yetu aliyazungumza haya ni maneno ya haki, wa ghairuhu batil, na yasiyokuwa haya ni batil. Si tuyachukue hivi, hata kama watatokea mmoja tu akaelewa na wengine wasielewe, akasema shauri yenu, semeni tu, wapokeni tu, si tutasema. Na huenda Allah Jalla waala akajalia baraka ndani yake, watu baadaye wakaelewa. Wasipoelewa mwaka huu wataelewa wajao, wasipoelewa kizazi hiki kitaelewa kijacho. Lakini sisi hatuacha kulizungumza, kwa sababu hata pombe iliharamishwa tokea zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini miaka hii ndio baa zaongezeka, si ndio hivyo? Kwa hiyo tuseme kwamba pombe si haramu, kwa sababu ingekuwa haramu watu wasingejenga baa kiasi hiki. Itabaki kuwa ni haramu ila antakuma saa, na sitaendelea kuikemea pombe mpaka kusimama kiyama. Kama hivyo tutaendelea kuzikemea bid'a na khurafat katika dini ya Allah Jalla wa Ala mpaka Allah kutuondoshea pumzi zetu. Hata kama watatukataa watu wakazungumza atakayozungumza, muda wa kuwa tunajua tunachokizungumza ndiyo haki na wanachokizungumza wao katika batil. Nasallallahu bimannihi wa karamihi ayaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.